Pia Afrika kwa ujumla ulikuwa vipi?
Papa Francis ni naweza kumuita rafiki wa wote, manake hakuna taifa alienda akafukuzwa, na alikuwa na msimamo wa kusema panua, anasema expand the tent, panua hema itoshee as many people can come in, because kama Mungu anataka sisi sote tuokoke, kwa nini tufunge dirisha? Wacha milango watu waje, na si kwaja kuwafanya Wakatoliki, hapana, watambue misingi ya Kikatoliki ambayo inasaidia watu. Kwa mfano, tunapojenga shule au hospitali, hatubagui nani anayekuja, iwe ni wapi, iwe ni wapi. Shule zetu huingia yeyote yule, mradi amepita na anafuzu, na nidhamu tunafundisha, maadili tunafundisha, na hiyo ndio kujenga taifa zima.
Je, pengine unaona huenda iwapo kuna kutawahi fika wakati ambapo tutakuwekwa na papa kutoka humu nchini Kenya,
Hilo kwa nchini ya Kenya lazima kwanza awe kardinali. Kardinali wetu yupo, lakini kulingana na umri wake na uzee wake na labda sijui, lakini kwa sasa tuna kardinali aliyestaafu kama askofu mkuu, na kama anakwenda wataitwa kushiriki. Lakini pia lazima mtu awe na afya nzuri walau. Sisemi ana mbaya, lakini uzee na nini, miaka yaenda. Lakini sisi wajua lengo letu si rangi ya fulani. Huyu imagine ndiye alikuwa papa wa kwanza wa nchi ya Argentina, kule kwao ni wa kwanza. Tumekuwa na makardinali wengine au wa kutoka, aliyetangulia alikuwa ni wa kutoka Ujerumani, na sasa anaweza toka nchi yoyote kule, kwa sababu lengo ni kwamba si atoke mahali fulani. Of course ubinadamu wetu tunaoingiza kama ule wa siasa, kakangu, dadangu. Sasa pale kuna uwazi mwingi sana ambapo mnajaribu kuchagua mtu ambaye ataweza kustahimili, si kazi ambayo ni rahisi na si cheo cha eti ni, it's a lot of work, ni kazi nyingi sana kutafakari, kufikiri na kushirikishana watu wa dunia nzima wenye matatizo mbalimbali kama tunayo sasa duniani, na ambaye anaweza kufanya maamuzi pamoja na wenzake katika namna ya ushauriano.
ukimlinganisha na wale watangulizi wake Papa Francis?